Maji oye!
Kufika kwetu hapa saa hizi ni kwa sababu tulikuwa na kazi kubwa leo ya kupita hayo maeneo kuhakikisha kwamba fedha alizomwaga Mama Samia kupitia Wizara ya Maji zinatekeleza majukumu na malengo yaliyokusudiwa.
Kata hii ya Gelailubwa mwisho kupata mradi wa serikali ni mwaka 61. Ni mwaka 61. Sasa mwaka 61 mpaka leo 2023 ndio Mama Samia kawakumbuka tena Watanzania wenzake walioko huku vijijini.
Ni shukrani mahususi zinazoelekezwa kwa serikali kupitia Wizara ya Maji chini ya Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Jijini Arusha AUWSA, pamoja na Wakala wa Huduma ya Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA kwa kukamilisha mradi wa maji wa Lubwa-Endirima katika kata ya Gelailubwa wilayani Longido mkoani Arusha na kuondoa changamoto ya maelfu ya wakazi wa maeneo hayo ya kufuata maji umbali mrefu huku wakikumbana na hatari ya kukutana na wanyama wakali pindi wanapofuata maji hayo. Dhana ya maji safi na uhai inajidhihirisha kufuatia utekelezaji wa vitendo juu ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu pamoja na viumbe hai wakiwemo mifugo wilayani Longido. Wakizungumza wakati wa ziara ya kawaida ya naibu waziri wa maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi ya kukagua miradi mbalimbali ya maji wilayani Longido, tathmini ya fedha ya miradi hiyo na utimamu wake, wananchi wa maeneo hayo hususan wanawake wanaelezea faraja yao.
Kabla mradi huu haujaja, tulikuwa tunafuata maji mlimani, na sasa hivi tumekuwa afadhali kidogo, kwa sababu maji imekaribia. Kwa sababu tulikuwa tunateseka, unaacha watoto unaenda kutafuta maji, mbuzi wanaenda wanalala siku 5 hawajawahi kunywa maji, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu imekuwa afadhali.
Kwa majina naitwa Rehema Luka. Tunawashukuru sana maana tulikuwa tunateseka. Unambeba mtoto ukiwa mjamzito, unaenda maji, unakutana na wanyama kali kama simba, tembo. Unaenda saa 8 ya usiku, unarudi saa 3. Watoto walikuwa wanakaa njaa. Sasa hivi tunafua, tunakunywa maji masafi, hatunywi maji machafu, maana tulikuwa tunafuata, tunakuta wengine wamechota maji, sisi tunachota maji machafu. Tunashukuru Wizara ya Maji. Tunawashukuru sana. Kija asubuhi unachota maji, ukija jioni unapata maji, ukija mchana unapata maji. Tulikuwa tunateseka sana, watoto wetu hata hawaogi na sisi hatuogi na hatufui nguo. Asanteni sana, naitwa Rehema Luka.
Mbali na kutoa shukrani kwa Wizara ya Maji na serikali kwa ujumla wake katika jitihada za kuhakikisha wananchi wa Gelailubwa wanapata maji safi, mbunge wa jimbo la Longido ambaye pia ni naibu waziri wa madini Dr. Steven Lemomo Kiruswa ameiomba serikali kumalizia miradi ya maji iliyopo wilayani Longido ili kuhakikisha uhakika wa huduma ya maji kwa kila mwananchi.
Kwa hiyo kwa kuja kwako leo hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakuomba, kati ya kero ambazo najua hamvumilii ni kuona watu ambao wanateseka kwa shida ya maji wakati fedha nyingi zinamwagwa kila mwaka na rais wetu. Watu wa Laililai wakombolewe kwa shida ya maji, na watu wa Wosiwosi pia wakombolewe kwa shida ya maji. Wosiwosi ndio kijiji cha mwisho katika kata hii na katika nchi hii ya Tanzania upande huu tunapopakana na Kenya kwenye kanda hii ya kaskazini magharibi. Kule tulishasanifu mabwawa, hatujapata fedha ya kuchimba mpaka leo. Tulishasanifu uwezekano wa kuvuta maji ya mlimani. Sasa hivi faraja nilionayo, kuna maji ya mto Enkare Sero ambayo yanafanyia usanifu kwa ajili ya upande wa Ngorongoro, lakini pia tulishapata ahadi ya Mama Samia kwamba maji hayo yataambaambaa yaje Magadini, yaje mpaka Wosiwosi, na watu wa Longido nao wameomba tawi.
Mary Prisca Mahundi ni naibu waziri wa maji, anatoa uhakika wa huduma ya maji safi wilayani Longido.
Kwa hiyo hii mlioiona, wale wa mjini wanasema trela, mziki wenyewe unakuja. Tunaona tumepunguziwa kilomita za kutembea kutafuta maji, si ndio? Lakini tuna awamu ya pili. Amesema hiyo milioni 489 iliyotumika, hapana. Chukueni 260 milioni hizi kawaongezeeni vituo vya maji. Mama Samia oye! Maana yake nini? Tutaendelea kufupisha umbali wa kutembea kufuata maji.
Kando na hayo, mkurugenzi wa Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Jijini Arusha AUWSA, Engineer Justin Rujomba anaelezea mikakati ya kumalizia mradi wa maji uliopo katika kata ya Sanya wilayani humo.
Namba moja ni kufunga miundombinu ya umeme na ujenzi wa kituo kimoja cha kusukuma maji. Namba mbili, ununuzi wa pampu 4. Namba tatu, tunatarajia kujenga mtandao wa bomba za kusafirisha maji kutoka katika kisima kwenda Namanga kwa umbali wa kilomita 35.9 zenye kipenyo cha inchi 8. Namba nne ni kujenga tenki la kuhifadhi maji Namanga juu lenye lita za ujazo 500,000. Namba tano ni kujenga tenki la kuhifadhi maji yenye lita za ujazo 150,000 eneo la Oldonyo Sinya. Sita ni kujenga tenki la kukusanya maji eneo la Sinya lenye ujazo wa lita 225,000. Saba ni kujenga mtandao wa bomba za kusambaza maji kwa umbali wa kilomita 7.4 eneo la Lidonyo kata ya Sinya. Na mwisho namba nane ni kujenga mtandao wa bomba za kukusanya maji umbali wa kilomita 26 eneo la Kimokouwa na Namanga. Baada ya kazi ya uchimbaji wa kisima kukamilika, AUWSA imefanya usanifu wa kupata makadirio ya gharama za utekelezaji wa kazi tajwa hapo juu, na andiko limeshawasilishwa Wizara ya Maji kwa ajili ya kupata kibali cha fedha za utekelezaji. Utekelezaji wa mradi huu utatumia mkandarasi kukamilisha kwa haraka na kukidhi mahitaji ya maji ya kata ya Namanga na Kimokouwa ambazo zinapata maji kwa mgao. Shukrani.
Inaelezwa kwamba asilimia 45 ya wakazi wa Longido hawana huduma ya uhakika ya maji, huku miongoni mwa sababu kubwa zikitajwa kuwa ni ukame uliokithiri katika maeneo hayo. Lakini jitihada za serikali katika kukamilisha miradi ya maji wilayani humo imeinua matumaini mapya kwa wakazi wa maeneo hayo. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital.